Kuna siku nilitukanwa kutwa nzima toka asubuhi mpaka saa 10 kwa kumwambia mtu mataka usiyamimine, kwa sababu wale wanaokuja chukua yakiwa ndani ya kipolo ni urahisi kuchukua kutia garini.
Huyu ni Bi Rehema Kubwa Abdallah, mkazi wa Bububu Magengeni, akipaza sauti yake kuwakilisha sauti za wengi wanaochukizwa na tatizo la taka katika maeneo wanayoishi.
Toka asubuhi mwanangu wena nakumbuka kwa Ramadhani mpaka saa 10 natukanwa. Mwisho akaenda akafyagia kwake, akanyambua vitu, akatendaje, akaja nigelea pa barazani. Una hamu ya taka na kugelea hapa, kama pakisema pangesema.
Lakini leo sauti yake na sura imebadilika, inasikika na kuonekana yenye furaha, ikipongeza juhudi zilizofanyika katika eneo lake.
Sasa nashukuru kuniondoshea yale manzi mpaka usiku chumbani, wewe kila nzi tayari wako harufu. Sasa nashukuru leo kuwajalia, Mwenyezi Mungu akawajalia mkajaziondoa zile taka. Niko ndani ya furaha na naipongeza serikali ya Mungu.
Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar kupitia Idara ya Maendeleo ya Maji inatekeleza mradi wa kuimarisha uhimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi Zanzibar. Mpango huu ambao umeleta matumaini mapya kwa wananchi. Kupitia mradi huu, serikali imeanzisha mpango mkakati wa kuondosha majaa yote yasiyo rasmi katika wilaya 4 za Unguja na Pemba.
Sisi Wizara ya Maji, Nishati na Madini, jukumu letu ni kuhakikisha wananchi wanapatiwa huduma ya maji safi na salama. Ikiwa kuna takataka kama hizi, hayo maji hata kama utaona safi, lakini yatakuwa na vimelea melea na takataka, hayatakuwa salama kwa afya zetu. Naweza kusababisha maradhi ya mlipuko, maradhi tofauti tofauti, ambayo chanzo kikubwa inawezekana ikawa maji. Rasilimali maji yetu hii hatutakiwi tuichafue, inatakiwa iwe safi na salama ili wananchi waendelee kupatiwa huduma ya maji safi.
Tayari utekelezaji unaendelea katika wilaya ya Magharibi A na Magharibi B, zote zikiwa katika mkoa wa Mjini Magharibi, huku wilaya za Wete na Micheweni zikiwa katika maandalizi ya kuanza rasmi. Utekelezaji huu unafanyika kwa ushirikiano wa karibu kati ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini kupitia mradi huo, manispaa husika zinazohusika na usimamizi wa taka pamoja na Idara ya Mazingira Zanzibar ZEMA.
Sisi Baraza la Manispaa Magharibi A leo tumefarijika sana kushirikiana na ndugu zetu wa Wizara ya Nishati katika kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwa pamoja kuyaondosha majaa yasiyo rasmi katika maeneo ya vyanzio vya maji, lakini pia katika yale maeneo ambayo yenye miundo mbinu ya umeme. Sisi kama Baraza la Manispaa tumefurahi sana kwa kushirikiana na ndugu zetu hawa, kwa sababu tunaamini suala la usafi ni suala letu sote.
Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kulinda mazingira. Kumewekwa sehemu maalum za kuhifadhia taka. Sio sehemu yoyote tunaweza ukatupa taka, hapana. Unaweza ukakusanya taka na baadaye zikapelekwa sehemu husika. Eneo kubwa ni Kibele kwa ajili ya kuhifadhia taka.
Zoezi limeacha alama chanya katika shehia mbalimbali, ambapo viongozi wa mitaa na wananchi kwa ujumla sasa wameweka mikakati ya kudumu kuhakikisha taka zinakusanywa kwa umadhubuti mkubwa na mazingira yanabaki safi.
Kwa sasa tuseme sisi shehia tumejipanga kwamba tutaweka madampo maalumu ili kuona kwamba taka hizo zisikiuke nje ya kuwekwa kwenye dampo husika. Lakini pia tunaandaa sehemu maalumu ya kuweka taka hizo kwa sasa. Maanake tumeona kwamba watu wazawa kwa upande wao wameona taka zinaleta athari, na sisi tunataka tujue kwamba wananchi wanachukua kauli hii ya Mheshimiwa Sheha wanaifuata ili zichukuliwe kwa wakati, wanaweka Jumatano, Alhamisi na kuziondoa taka hizo.
Kutunza mazingira ni jukumu letu sote. Tutupe taka katika sehemu sahihi, tulinde vyanzo vyetu vya maji kwa afya na ustawi wa vizazi vijavyo.